Na Edgar, kuhusu hawa mashabiki, kwa dakika kadhaa sana ilitokea kuna moshi ulitanda kwenye uwanja wa Mkapa.
Yeah.
Shule ya Wydad ile, shule ya Wydad.
Yes.
Na mi nadhani pia wachezaji pamoja na Simba kama Simba wajiandae pia kwa aina ya mashabiki kama hawa. Yaani leo nilikuwa disappointed kuona uwanja wa Mkapa kuna eneo kubwa sana halina watu. Kwa sababu mimi najua Mohamed wa tano ile stadium ambayo ina watu 46,000 huenda wakazidi. Washae kuingiza kwenye uwanja ule ule mashabiki 110,000. Kwa ni 2004 nadhani Morocco ilikuwa inacheza na Argentina. Sasa mazingira gani ambayo nasema mashabiki wajiandae ama niseme wachezaji wajiandae? Kelele, sidhani kama mashabiki wa Simba wanaweza wakatoa kelele kama ambazo Wydad wanazitoa. Matukio kama haya, moshi, kuna jambo nilizungumzia nadhani kipindi cha nyuma, yale maandishi yale ambayo wanaita tifos, ghafla tu Prisca unaweza ukashangaa kuna andishi moja limetoka kwa mashabiki. Yaani unakuta ni mpango kabisa wameutengeneza, wanafanya hivyo. Sasa mashabiki wa Simba wajifunze pia kwenye mchezo unaokuja. Mimi na expect nyomi itakuwa kubwa, mashabiki wa Wydad watakuwa wengi na lazima wata intimidate wachezaji wa Simba. Pitso na Mamelodi Sundowns na ukubwa wake wote walienda kucheza na hizi North African clubs. Nadhani ilikuwa ni Zamalek. Analalamika, anakwambia wachezaji wanapata mpaka vitisho vya kuuliwa kupitia hizi message zao za DM sijui wapi. Kwa hiyo nadhani tunapozungumzia kujiandaa kucheza na Wydad away, haujiandai tu uwanjani, unaweza ukabalance uwanjani kwamba tunaenda kucheza hivi, tutafanya hivi, tutazuia hivi, tutacheza hivi.
Bwana.
Lakini nje ya uwanja wanaweza wakatumia vitu vichache lakini vina ukubwa kwenye saikolojia za wachezaji. Kwa hiyo kama kuna uwezekano Bunju, yaani sasa hivi Robertinho ombe Mohamed afunge maspika kama Arteta ilivyofanya.
Ah, Lissu, acha uoga sana bwana.
No, unajua
Mimi naamini kwamba kwa namna ambavyo Simba imewahi kuwa na records za mashabiki wengi kwenye michezo kama hii, ile atmosphere ina wachezaji wameshaizoea. Tofauti labda uniambie ile moshi, mabendera yale ndio tofauti.
Priska, kuna atmosphere sidhani kama wachezaji hawa washai kuzi experience. Labda nikupe tu mfano rahisi. Ukienda kule Bombonera kule kwenye uwanja wa Boca Juniors, ukiwakuta wanacheza na River Plate, kuna muda mashabiki wanavyorukaruka uwanja unatetemeka. Hii ni experience ambayo sidhani kama kuna mchezaji wa Tanzania ameshai ku experience. The same situation unaweza ukazikuta North Africa huko kwenye uwanja wa Mohamed wa tano Cairo. Yaani kuna scenarios ambazo unazipata huku, huku unasikia kelele za vuvuzela, mashabiki wanasema hivi, pita sijui piga, lakini kule ni vitu vya tofauti sana. Yaani kama hujavizoea rahisi sana kutoka kwenye mchezo, pressure ikawa kubwa, confidence ikapotea, mwisho wa siku tukasema amecheza vibaya, lakini hatuangalii nje ya uwanja vitu vimeimpact kiasi gani huyu mchezaji.